Naam, ni wiki nyingine tena hii, tunashukuru sana sasa tumepata Kelvin John Mbappe. Hii interview ilikuwa tuifanye Jumamosi, ilikuwa tuifanye Jumapili, tumepata Jumatatu. Yaani Mbappe alikuwa moto na kupata, lakini tunashukuru sana leo tumepata, tumepita kwa agent na nani na nani na nani iweze kufanikiwa. Shukrani sana, karibu sana na tunashukuru sana kwa muda wako na kukubali kuzungumza na sisi katika kampeni yetu hii ya kusaidia vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, hali kadhalika watoto yatima kule nchini Tanzania. Wewe uko majuu sasa hivi, mambo yako yanaonekana yako safi kabisa, lakini tuambie, katika kipindi hiki cha corona na lockdown hasa hapo Uingereza, maisha yako yamebadilika kiasi gani soka?
Kabla ya lockdown kulikuwa kuna mwendelezo mzuri kama mimi kama mchezaji, lakini ilivyokuja lockdown imetulazimu kila kitu kisitishwe kwa wakati huo na tukae ndani ili kuweza kuepukana mikusanyiko ambayo haina ulazima. Lakini kuna mipango yangu mingi imeweza kupungua, lakini haijaharibika, lakini imepungua kwa sababu kabla ya lockdown nilikuwa nipo kwenye mwendelezo mzuri kama mchezaji. Kwenye kila mechi ambayo nayocheza nilikuwa nahakikisha nafunga. Nakumbuka mechi 7 za mwisho zote nilikuwa katika performance nzuri za kufunga. Nilikuwa nataka niendelee katika mwendelezo mzuri, lakini ugonjwa uliotokea katika hatuna budi kusikiliza matakwa ya wauguzi wa afya, kukaa ndani na kuepuka mikusanyiko ambayo haina ulazima ili kuokoa maisha yetu na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ratiba zimebadilika kwa wakati huu.
Labda utuelezee kwa kifupi ratiba yako kabla ya lockdown, baada ya lockdown.
Ratiba yangu kwa kifupi, mwanzo kabla ya lockdown, nilikuwa naamka asubuhi kabla ya kuelekea college nafanya mazoezi, then nikishamaliza napata breakfast alafu naelekea college na masomo ya kawaida nasoma. Ikifika saa 6 tunaenda tunapata lunch, then tunarudi tena darasani saa 7:30 tunaendelea kusoma mpaka saa 8:30, masomo ndo yanakuwa yameisha muda. Tukishatoka tunaingia kwenye mabasi tunapoelekea mazoezini. Kwa kuwa wote ambao tunasoma pale ni wachezaji, kwa hiyo tunaelekea kwenye uwanja tunaenda kufanya mazoezi. Then tukirudi saa 11 tunarudi tena college tunapata dinner, then kila mtu anaelekea kwenye mabweni yake ambayo kila siku ambayo anaishi. Maana ratiba ndio inakuwa hivyo kila siku. Ikifika saa 1 kuna kuwa na muda wa kujisomea mpaka saa 2. Baada ya saa 2 sasa pale mnaruhusiwa labda kuangalia TV, kucheza game, kucheza table tennis na vitu vingine. Lakini ikifika saa 4 kamili wote inabidi mshalala, umeona? Na huwa wanapita kukagua kama wachezaji wote wapo, maana kuna wengine wajanja wajanja wale, umeona. Kwa hiyo ratiba ndio inakuwa hivyo kabla ya lockdown, lakini baada ya lockdown ratiba imepungua kwa sababu college imefungwa na wachezaji wengi wamerudi kwenye nchi zao ili kuepukana na mikusanyiko. Kwa hiyo mimi nimerudi, niko nyumbani sasa hivi, niko London. Kwa hiyo nipo ndani, siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Hata mazoezi nafanya, natoka muda ambao najibaiba kwenda kufanya mazoezi, na mazoezi sifanyi kwa mikusanyiko ya watu, nafanya mazoezi peke yangu, tofauti na mwanzo. Kitu kikubwa asubuhi, ratiba yangu sio kubwa kama ile iliyokuwa mwanzo kabla ya lockdown, lakini sasa hivi kuna vipengele ambavyo navifanya mazoezi mengi, muda mwingi huwa nafanya ndani. Hata nikikaa kwenye kochi naweza nikafanya tu mazoezi, kwa sababu muda mwingi natakiwa nifanye mazoezi.
Kwa hiyo mazoezi gani hayo unafanya ukiwa umekaa kwenye kochi mwanangu? Kama haya ninayofanya mimi?
Naweza nikakaa labda nacheza PS nikalala hivi kwenye kochi nacheza game. Nacheza labda nikishinda kwenye timu yangu naiongoza ikishinda goli, naweza nikasema siwezi nikakaa nasubiri goli. Lile muda wachezaji wakati kwenye PS wanashangilia, mimi nafanya mazoezi ya squat, umeona? Unakuta dakika moja mpaka washamaliza na mimi nishapiga 50, kuna kitu nimekifanya. Kwa hiyo ikipiga tena goli lingine nakuwa nafanya hivyo. Ndio hivyo kitu ambacho muda wote nakuwa na muda wa mazoezi. Hata nikitembea nikiwa hivi nafanya mazoezi, nikiwa ndani napiga push up, muda ambao napata jioni naenda kufanya mazoezi kwenye pitch ya peke yangu, na tunakuwa mwalimu tunakuwa tunafanya mazoezi kwenye kwa kupitia Skype, kocha anatupigia simu.
Exactly, na ndio nataka nikuulize hiyo kwa sababu nilipozungumza na Samatta mwezi uliopita, pamoja na kuwa walikuwa kwenye lockdown, lakini anasema walikuwa wanatumiwa programs lazima uzipitie, na walikuwa wanafanya mazoezi pia kwa kutumia mtandao Zoom au Skype.
Na mwalimu alikuwa anahakikisha kwamba hakuna mtu anategea, na nyie mnafanyiwa hivyo hivyo.
Ya, na sisi tunafanya hivyo hivyo kwa sababu wachezaji wengi wa UK, si ndio, ama Ulaya hawataki kumwachia mchezaji akiwa yani akiwa mbali, yani siku mbili ama moja asipofanya mazoezi inakuwa sio kitu kizuri, umeona eh? Kwa hiyo wenyewe tukiwa kwa wakati huu wa lockdown tunafanya mazoezi kupitia Skype, tunapigiwa simu wote kwenye kikao, wote tunafanya mazoezi, kocha akiwa anaona. Kwa hata kama ukiwa unategea kwenye mazoezi, kocha anakuwa anaona, anakuambia fulani unategea mazoezi, wote mnakuwa mnafanya mazoezi ya pamoja. Umeona, ndio kitu ambacho kinatusaidia, na anatutumia link ya mazoezi kwenye group, kwa bwana fanyeni mazoezi haya na haya. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nafanya mazoezi, kuna kuwa labda nakuwa na mtu mmoja kunichukua video, nikishafanya nakuwa namtumia kocha, kwa kocha na wote na wachezaji wote ambao tunapewa ile program, tunafanya zoezi ambalo ametupa. Baadaye anakuja anatoa marks, wewe umelifanya kwa asilimia chini, ongeza mara mbili ya hapo ulichokifanya. Kwa hiyo inaweza tukafanya ili tukawa bora, ili siku ambayo ugonjwa ukija ukipungua mkiisha, wakiruhusu turudi tena kwenye academy, tusishuke kiwango, tuwe katika level ile ile ama tumeongezeka zaidi. Ndio kitu ambacho kitaweza kukasaidia
So kwa sasa hivi mazoezi unafanya nje ya nyumba au ndani?
kote kwa pamoja. Kuna baadhi ya mazoezi nafanya ndani, nikiwa ndani ya nyumba, na kwa sababu hakuna uwanja mkubwa wa kufanya program ambayo mwalimu anaituma, inanilazimu niende nikafanye mazoezi kwenye park.
Na umesema kwamba wakati msimu uliposimama kuna watu walifanikiwa kurudi kwenye nchi zao. Wewe unatamani wakati hilo lockdown iko huku, unatamani ungekuwa Tanzania au umeona ilikuwa poa kubaki hapa?
Mimi nilikuwa naona ilikuwa poa kubaki hapa kwa sababu niliwasiliana na uongozi wangu, mwana wakaniambia itakuwa mbaya kurudi kule kwa sababu ugonjwa tayari ushakuwa mkubwa, unaweza kusambaa kote. Kwa naweza nikaenda kule nako kule ukawepo, halafu kukawa na pingamizi mimi la kuweza kurudi tena huku, huku ukawa unaisha, halafu kule ndo ukawa mkubwa zaidi. Kwa ikawa pingamizi kubwa kurudi mimi huku tena, kwa hiyo ikanilazimu tena nibaki hapa hapa ili nafanya mazoezi kwa umakini zaidi. Maanake nikienda Tanzania muda wa kufanya mazoezi unakuwa mchache kwa sababu familia inakuwa inakumisi, unabidi ubaki nyumbani na familia, kutoka tena kwenda mazoezini unaenda ndio mazoezi kufanya, lakini sio kwa asilimia kubwa kama nikiwa huku. Kwa kama nikienda Tanzania mazoezi naona nafanya huku basi yanakuwa kidogo, kwa sababu muda mwingi inabidi ukae na familia kwa sababu imekumisi wadogo wazangu au baba mama au washikaji.
Familia au misele mwanangu?
Unajua washikaji wanakuwa wamekumisi, bwana vipi uje kututembelea. Kwa hiyo ratiba zako zinakuwa zinapungua. Baadhi ya wakati huu ili nibaki huku niwe nafanya mazoezi mwenyewe, na kuna baadhi mwalimu ameniambia na mapungufu ya 1 2 3, muda huu wa mapumziko wa ugonjwa wa corona, basi natakiwa nifanye mazoezi kwa juhudi kubwa ili yale mapungufu ambayo niko nayo niweze kuongeza.
In terms of vyakula, kwa sababu sasa hivi unakaa sana ndani, unakula labda chakula cha sukari au una maintain sana milo wako?
Na maintain sana kwa sababu hata daktari wetu yupo karibu sana na sisi. Unaona? Anaogopa labda tutaweza wachezaji kupata kitambi nini, mtaweza kanenepa, unaona anakuwa karibu sana na sisi. Anatupigia simu labda asubuhi tu tunapoamka. Yaani tukishafanya mazoezi yale ya kwenye online, tukimaliza anatupigia simu kila mchezaji anatuambia ratiba yako ya kula ipoje. Umeona bwana nataka hiki, anakuweza kuzuia bwana hiki usile kwa wakati huu kwa sababu ufanye mazoezi yale magumu sana, basi ya ushauri kula chakula hiki na hiki ambacho kinaweza kikasaidia ili kumaintain mwili wako ili usiweze kunenepa, usipate kitambi na matatizo mengine.
Kwa hiyo hamna kula zege na chapati na manini.
Hamna hiyo.
Kwa hiyo niambie katika shule unayosoma, kwa sababu vijana wengi watakuwa wanatizama na kutaka kufahamu unaposoma kwenye academy unasoma nini? Kwa hiyo ni mpira peke yake mnasoma?
Sio mpira peke yake. Mwanzo nilisema asubuhi tunapoelekea shule saa college, kuanzia saa 2:30 hadi saa 8:30 tunasoma masomo ya darasani au physics, biology, mathematics, masomo ya darasani kawaida tunakuwa tunasoma. Lakini tunapoondoka saa 9 kamili tunapanda kwenye mabasi tunapoelekea uwanjani saa 9 kamili mpaka saa 10, lisali moja tunasoma mpira wa darasani. Yaani tunapofika uwanjani kuna kategori tofauti. Kwa kila kategori inaingia kwenye dressing room yake, Mnakuwa mnafundishwa mpira wa darasani, kama mwalimu sasa anakuwa anawaelekeza jinsi ya mazoezi ya leo tutakuwa tunayofanya. Umeona, kama mimi mshambuliaji ananielekeza kabisa, bwana tutafanya zoezi fulani leo, kwa na kuonyesha pale mpira kabisa kwenye TV, mtafanya hiki na hiki na hiki. Tukienda uwanjani tunaenda kufanya moja kwa moja direct, so aanze tena kutoa demonstration afanye hivi a a. Tukienda uwanjani sisi tunaenda kufanya moja kwa moja vitu vyote anakuwa kashaelekeza kule ndani. Kwa hiyo tunasoma masomo ya mpira na pia tunasoma masomo ya darasani, yote kwa pamoja.
Pia tuelezee kidogo Pati Samatta anaplay katika maisha yako na je, mnawasiliana mara kwa mara?
Ni mtu ambaye ananisapoti. Nimeanza kuwasiliana naye sasa hivi, nimetangia nimejuana naye sasa hivi ni mwaka wa pili. Ananisapoti kwa sababu ananiona nina talent, kwa hiyo anataka na mimi nifike sehemu aliyofika yeye ama zaidi ya yeye. Kwa hiyo anakuwa karibu na mimi kunishauri vitu vingi vya msingi, kutokana na mimi bado umri wangu bado mdogo, nisiingie katika makundi ambayo hayotoleta manufaa katika maisha yangu ya mpira. Anataka nipitie katika njia sahihi ambayo itaweza kanifanikisha malengo yangu yanatimia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nawasiliana naye mara kwa mara na ananisupport kwenye mpira kwa kiasi kikubwa sana.
Ulijisikia ulivyosikia kuja kucheza England?
Na mbali
Nilijisikia furaha kwa sababu nitakuwa nipo karibu naye, kwa hiyo muda mwingi ambao nakuwa naye, sababu maana alipokuwa Belgium, mimi nipo Uingereza, tunakuwa tunawasiliana kwa simu, video call, nini, tunapiga story hizo mbili tatu, ama tukikutana labda nimepata nafasi nikaenda Belgium mimi, au tukakutana Tanzania labda kwenye timu ya taifa, umeona hivyo. Lakini alipokuja Uingereza ukaribu yani ukawa umeongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu muda wote nikitaka nionane naye na kuwa naonana naye, kunawasiliana kwa karibu sana kwa wakati alikuja Uingereza. Kwa hiyo nikaona furaha ili ataweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa, umeona, kwa mawazo kuhusu masuala ya mpira.
Na mbali na Samatta, kuna labda wachezaji wengine kutoka Tanzania unawasiliana nao?
Ya, Msuva wanawasiliana naye sana.
Simon Msuva.
Ya.
Safi sana. Kwa hiyo anakupa ushauri. Kuna mtu ambaye labda anakuelekeza, kwa sababu tunaona wachezaji wa hasa wa hapa wa Ulaya, lakini pia duniani kote katika ligi kubwa wanaishi maisha ya juu sana, wana pesa na wana wadogo kama wewe. Ushawishi, nani anakuambia kwamba bado usifanye hiki na nani anakuambia usifanye hiki?
Kuna watu ambao wananiongoza, familia yangu, management yangu na hao ambao nimezungumza, mabraza Samatta, kina Msuva, wote kwa pamoja wanatoa mchango mkubwa sana kuniongoza katika, na sio Samatta na Msuva peke yake, kuna wengine wakina Himidi, kina Abdi Banda ambao wametangulia kwenye hatua za juu kuliko mimi, wanajaribu kuniepusha na changamoto nyingi, ni kuongea na mimi kwamba niepukane na makundi, vitu ambavyo sio vizuri kwenye mpira kama starehe, anasa, pombe na vitu vingine. Lazima nipitie katika misingi mizuri ya mpira. Wao changamoto ambazo wamezipitia wanajaribu mimi kunisawazisha ili nisipitie zile changamoto, nipite kwenye njia nzuri na sahihi. Na familia yangu nao wanajaribu kuongea na mimi kila muda, kunisihi, kunishauri, kunikumbusha vitu vingi sana vya msingi, pitia katika misingi, maana mpira ndo maisha yangu ambayo nimechagua, basi lazima nifuate misingi yote ya mpira ambayo ninavyotaka ili niweze kuwa bora zaidi. Maana na mimi basi nikiwa kama napita katika njia iliyo bora, inabidi niwashawishi vijana wenzangu ambao hawajafika hatua ambayo nimefikia mimi, nao wapite kwenye njia bora. Tukipata timu bora ya taifa, lazima wachezaji wawe bora zaidi, si ndio? Kama ipo Msuva, wapo Samatta, Himidi, Abdi Banda, basi na mimi inabidi vijana wenzangu ni washauri wasipitie katika njia mbovu ama katika maadili mabaya, wapite kwenye njia nzuri ya mafanikio ili tuje kuwa na timu bora ya taifa yenye ushindani mkubwa kwenye mashindano makubwa zaidi.
Katika miaka 5 zijazo unataka uwe umefikia wapi? Na tutajie labda timu moja katika ligi kuu ya England ambayo pia ungependa sana kuicheza.
Baada ya miaka 5, ndoto yangu kwanza, baada ya miaka 5 nije nicheze katika ligi bora duniani, ligi ya Uingereza, si ndio? Natumaini hata miaka 5 itaweza ikawa mingi, inshallah kwa uwezo wa Mungu, kabla haijafika hiyo mitano nitakuwa tayari nacheza katika ligi bora. Timu ambayo labda ningependa nichezea ni Manchester United, kwa sababu hata nilipokuwa mdogo nilikuwa naipenda Na hata sasa hivi bado nakuwa naipenda jinsi wanavyocheza, nakuwa napenda jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo ni moja ya ndoto yangu kuja kucheza kwenye timu hiyo.
Odion Ighalo leo ameongeza mkopo wake kucheza mpaka Januari. Labda akiondoka, unafikiri uko tayari wewe kwenda kuchukua mikoba yake OT pale siku yao?
Kwa sasa hivi mimi bado sijafikia kwa jinsi ninavyojiona mimi bado sijafikia level ya kucheza Premier League. Umeona, na bado na miaka miwili ya kujifunza. Kucheza Premier League ni ligi bora duniani. Kila wachezaji wote duniani wanatamani kuja kucheza Uingereza. Umeona, na wanacheza katika ligi za nchi nyingine ambazo ligi zenye ubora. Umeona, mimi bado sijacheza katika ligi ambazo zenye ubora. Nahitajika miaka miwili ya kujifunza, sawa, miaka miwili kupambana. Najua miaka miwili nikishapambana, nikienda kwenye nchi yote, ligi yote kucheza, nikishapambana, nitakapokuwa fiti, la nchi za hapa hapa Europe, nitakapokuwa fiti nadhani ndo nitakuwa sahihi kuja kucheza ligi ya Uingereza. Lakini kwa sasa hivi bado sijafikia katika ile level ambayo ya kuja kucheza katika ligi ya Uingereza na ligi yoyote kubwa duniani kama Spain, Ufaransa, umeona, bado nahitaji mwaka mmoja na miaka miwili ya kujifunza zaidi.
Tumesikia pia Watanzania wengi wanapenda kuita Mbappe. Nani kakupa hilo jina la Mbappe?
Watanzania wameniita jina la Mbappe ni kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA Zone Qualify AFCON, nilikuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo kila mechi nilikuwa nafunga, wakaona wao wakaona wanipe jina la Mbappe kwa sababu walikuwa wananifananisha na Mbappe au uchezaji wangu. Ni kitu kizuri, japo mwanzo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa silipendi, lakini nilijaribu, watu waliojaribu kukaa na mimi kuniambia sio kama tukupa hilo jina kwamba ukajiona Mbappe, si ndio? Lakini tunakupa hamasa, yani upambane. Kwa hiyo na mimi najua nina deni kubwa sana kwamba wao wamenifananisha na Mbappe, mimi sio nianze kubweteka, inabidi niwadhihirishie kwamba wamenipa jina kubwa, basi na mimi nilitendea haki ile jina walionipa, nifanye kwa kiasi kikubwa zaidi ya yule mtu ambaye wananiita. Umeona eh? Kwa hiyo kwa upande wa pili ni baya, lakini kwa upande wa pili linanipa changamoto kufikia katika malengo.
Na unajisikiaje umri mdogo umefika hapo ulipofika? Kwa sababu ukitazama wachezaji wengi wanaokuja kucheza wanaofika hapo walipofika, na una nafasi kubwa sana ya kucheza Ulaya, lakini hujapita katika timu za Tanzania mathalan, hujacheza Yanga, hujacheza Simba, hujacheza labda Coastal Union au Azam, lakini umefika hapo ulipo kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuja kucheza katika ligi kubwa za Ulaya.
Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuja Ulaya nikiwa bado na umri mdogo, kwa sababu bado nakuwa napata vitu vingi vya kujifunza. Natumaini mpaka nifikishe miaka 20, 21 nitakuwa niko katika kiwango bora kabisa, si ndio? Kwa sababu kuna vitu ambavyo najifunza bado nikiwa na umri mdogo, vitu vingi huku. Na kitu cha pili kwamba sio sijacheza Tanzania kupata nafasi ya kuja huku, nilikuwa natamani nianzie nyumbani alafu ndo nije huku, lakini ikatokea nafasi ya kuja huku mapema. Mwanako, namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuja huku mapema, lakini target ilikuwa kuja Ulaya mapema, lakini nashukuru target ya kwanza ilikuwa hivyo, kuja Ulaya mapema, nashukuru imetimia. Lakini nilikuwa nasema kama target ya kuja Ulaya mapema itakataa, basi lazima kwanza nitaanzia nyumbani. Umeona, nitacheza kwenye timu yoyote ambayo itanipa mafanikio, nitaweza kuonekana, basi niweze kufika huku Ulaya mapema. Lakini target yangu ya kwanza ya kuja Ulaya nikiwa bado na umri mdogo na imetimia. Kwa kitu kikubwa ninachotakiwa kufanya sasa hivi mimi ni kuongeza juhudi na kusikiliza yale ninayofundishwa na walimu wangu, na watu ambao wananishauri kila siku. Kushauri yani ni watu wote, hata Watanzania wengi wananishauri kufata maelekezo ambayo napewa na kila mtu. Umeona? Na kuna mtu mwingine anaweza kuambia kitu useme, huyu siwezi kumsikiliza, huyu nitamsikiliza, lakini unapokea ushauri wa kila mtu. Sasa mimi mwenyewe ni kuchunguza ni lipi baya, lipi zuri linaweza likanisaidia ili niweze kufikia katika mafanikio. Lakini nyumbani nadhani kuna changamoto nyingi sana. Umeona, kuna vijana wengi sana wanakuwa wanatamani kufika sehemu ambayo nimefika mimi, lakini changamoto zinakuwa zinawakwamisha nyingi sana.
Na ndio hapo labda niongezee kwa vijana ambao wanakutazama hivi sasa, kwa sababu kuna vijana wengi huwa wananiandikia kwenye inbox na kusema nishike mkono nisaidie kufika kwenye academy. Kama kuna mtu ana kipaji, kijana unamwambia afanye nini ili aweze kufanikiwa, kwa sababu kuangalia na maisha yake?
Kikubwa sikate tamaa, kwa sababu kitu kikubwa katika maisha huwezi jua siku yako ya kufanikiwa ni lini. Umeona eh? Mimi nitaweza nikasema labda na hivi, lakini unashangaa kesho tu au kesho kutwa Mungu akanifanyia neema nikapata nafasi ya kwenda kwenye timu kubwa zaidi nikiwa bado mna umri mdogo. Lakini vijana wa Tanzania kama nilivyosema mwanzo, kuna changamoto nyingi. Maanake kuna watu wana talent kubwa kuliko hata mimi Tanzania wapo, lakini hawajapata nafasi ambayo nimeipata mimi. Nafasi inakuja vipi? Academy nyingi za kutosha, hakuna maskauti ambao wanatoka huku kuja kuchukua wachezaji nyumbani, kwa sababu mpira wa nchi yetu haujakuwa katika level kubwa sana. Umeona? Ndio maana wachezaji wengi wanaona wanapata changamoto, wanajua sana mpira, wengine wanakuta wanaacha mpira kwa sababu wanaona hauletei faida. Anajua anacheza mpira ndani ya miaka 4 5 haujamletea faida yoyote, anaamua kuacha na kufanya shughuli nyingine ambayo itaweza kumuongezea pesa. Lakini kitu kikubwa mimi nataka kuwashauri bwana, wasikate tamaa, kwa sababu mimi nilikuwa na malengo na nilikuwa kwenye kila mechi ambayo nacheza, najua nacheza mechi, kuna watu nje wananiangalia. Kwa hiyo katika watu wote waliokuwa nje lazima kutakuwa na watu ambao wanahusika kwenye misingi ya mpira, wataweza wakaniona, kunichukua na kuweka sehemu fulani. Lakini sikuwaza kutegemea kwamba kuna mtu yani ile kunibeba anipeleke timu fulani, lakini performance yangu ambayo naionyesha nikiwa kwenye mazoezi na kwenye mechi ndio itakayowavutia wale maskauti na timu ambazo zitakazonihitaji kufanya nazo kazi. Umeona? Kwa nilikuwa napambana kwenye kila mashindano ambayo nitakayocheza ili niweze kupata nafasi. Kwa hiyo waongeze juhudi ya kuendelea kupambana kwenye kila mashindano, wasidharau mechi, wasidharau mashindano, kwamba mashindano hamna skauti, hakuna watu wote na siendi kokote. Kwa wapambane kwa kiasi kikubwa. Kuna watu tu maskauti sasa hivi hawajionyeshi kwamba wao ni skauti. Anaweza tu akaenda sehemu anakaa tu anaangalia mpira, akamwona mchezaji akampenda, basi anaondoka naye. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambane. Kama mpira ndio wamechagua ndio kazi yao, basi wasikate tamaa, kwa sababu Mungu yupo, ndo kila kitu, anatoa riziki zote za kila binadamu. Wasikate tamaa, basi riziki zao siku moja zitafunguka tu, wataweza kupata nafasi na wakafanikiwa.
Na staili yako ya kushangilia goli labda?
Nazo nyingi, nashangilia vyovyote tu mimi. Yaani pale ninapofunga goli mudi inayokuja. Bwana labda nishangilie hivi hivi, au tunakuwa mara nyingi nilipokuwa kwenye timu ya under 17 tulikuwa tuna style ya ba timu tukiwa kwenye mazoezi, baada ya mechi fulani tutashangilia hivi, goli fulani tutashangilia hivi, inakuwa hivyo. Lakini mimi binafsi ninazo style nyingi. Naweza nikashangilia tu labda nalia, naweza nikashangilia au nacheza tu muziki, kwa zipo nyingi.
Kwa nini unalia?
Bado kwa sababu sio kama nalia kabisa machozi, hapana. Naonyesha staili, naeka mkono hapa naficha uso kwa sababu nakuwa namkumbuka marehemu mama wangu alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nikifanya vile naona kama namkumbuka yeye, unaona hivyo.
Kwa hiyo nikiwa natangaza mpira, tumeshaingia kwenye ligi kuu ya England, siku unacheza na Manchester United, unapiga goli, sema Mbappe pale anashangilia Kelvin John kwa style yake ile ambayo nilizungumza naye miaka miwili mitatu, akanielekeza yake.
Itakuwa ya peke yangu hiyo nadhani.
Bana, si mchezo. Labda Keneri, una chochote cha kusema kabla tujafunga?
Yeah, labda tumalizie kwa una nini cha kuambia watoto yatima na watu ambao bado hawajafikia malengo yao?
Kwanza kwa watu ambao bado hawajafikia malengo yao kwamba wapambane, kila kitu kinatoka kwa uwezo wa Mungu, wa riziki ambayo inatolewa na Mungu, lakini Mungu hawezi kukupa riziki kama nayo jitumi. Lakini kuna watu wanahitaji kupambana ili kufika katika malengo, lakini bado hawana uwezo wa kupambana kile kiasi kikubwa, si ndio? Kama mimi nacheza mpira lazima nipate support katika familia na watu wengine ambao wanaweza kupata support ambazo naweza nikafikia, lakini kuna watu, watoto wa timu wanaishi katika mazingira magumu, si ndio? Watu wa kuwapa support, wa kuwapa faraja na upendo ni sisi jamii ambayo tumeizunguka, wasijihisi katika hali ya upweke, wasijihisi katika hali ya huzuni, ni kuwa nao pamoja, kujihisi wapo katika furaha. Kwa hiyo kwanza nawapongeza kwa kitu kikubwa na kizuri ambacho mmekifanya katika jamii. Mimi natoa sapoti kwa hichi ambacho mmekifanya, na Mungu awabariki, na imani kwamba wewe Kenny na Salim mmefanya hiki, imenihamasisha na mimi nifanye. Basi na mimi nikifanya namshawishi mtu mwingine Naye akasema mbona Kevi kafanya na mimi nitafanya, na mtu mwingine naye atafanya. Wote kwa pamoja tukichanganya nguvu zetu ama kwa mchango wetu tunaweza kuwasaidia watoto yatima na watu wote ambao wanaishi katika mazingira magumu waishi katika mazingira mazuri ambayo kama tunayoishi sisi. Kwa ni kitu kizuri ambacho amekifanya. Mungu awabariki, awazidishie kwa hicho ambacho mmekifanya.
Nashukuru sana bwana. Labda kwa kifupi kabisa, ligi inaanza, ligi kuu ya England inaanza tarehe 17. Uko tayari?
Mimi sichezi ligi hiyo, lakini mimi
Kuitazama kiasi gani?
nimefurahi kuona ligi imerejea kwa sababu kuna vitu vingi najifunza. Unaona vingi bora ambavyo najifunza kwenye timu zote ambazo zinacheza. Naangalia mimi kama mshambuliaji, nawaangalia washambuliaji bora yani duniani wote, wakina Suarez, wakina Lewandowski, wakina Aguero, umeona wakina Samatta, umeona washambuliaji wale bora duniani kwangu mimi. Nawaangalia, kuna vitu ambavyo naviiga, natakiwa nijifunze. Natumaini nikifikisha miaka 18 basi nitakuwa bora, kwa sababu bado najifunza kwa sasa hivi, na nikiwa najifunza kutoka kwa watu walio bora, basi na mimi lazima nitakuwa bora hapo baadaye. Kwa hiyo nimefurahi kuona ligi imerejea ya Uingereza na ligi nyingine zinaanza mwezi huu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwangu mimi kujifunza na kufanya maandalizi yaliyo bora kabisa.
Bwana, shukuru sana Kelvin John. Kila la heri. Kama nilivyosema, nahitaji sana ni kutangaze kwenye ligi kuu ya England. Kwa hiyo fanya bidii mwanangu.
Inshallah Mungu atajalia, tafanya hiko kitu. Ni moja ya malengo yangu.
Amina, sisi sana lakini kwa kutunga mkono, kusaidia katika kampeni yetu hii na vile vile kwa muda wako kuweza kuja kuzungumza na sisi. Najua tumejitahidi sana kupata hii interview na umejitolea kusema kweli, kwa sababu najua watu wengine wangeshakata tamaa, lakini nashukuru sana na uwe na huo, ukishaingia kwenye professional level, nikikupigia simu unapokea na kusema bwana, njoo tupige interview bwana, pamoja.
Ndio. Ndio. Haina shida. Mzuka sana.